Kiongozi sijui mbunge, waziri, diwani, mwenda wazimu, haelewi hata kusoma, anaandikiwa makaratasi ya hotuba, anashindwa kwenda kusimama kuongea tu. Umekwisha kuandikiwa uchafu wote, basi simama, toa tu maelezo kwa kukopi hapo ulipoandikiwa, pesti. Sasa wapestie watu waone, bado umeshindwa. Tunaendeleaje kumiliki utawala wa kipumbavu wa namna kama hii? Serikali ya mashetani, wajinga, wenda wazimu, mambwa, matakataka yaliyokaa katika madaraka ya namna kama hiyo. Unajua Samia anataka kutuona kama vile matako yake. Sisi sio matako yake. Alafu cha ajabu zaidi, anachoshindwa kujitambua, hamiliki tako, anamiliki matiti. Yaani watu wanamiliki matako, yeye amekwenda kumiliki matiti makubwa na mashavu makubwa kama anatenda ya kupuliza moto. Kwa anataka kutuona kama vile sisi ni matako yake. Sisi sio matako yake, na hayo matako hana. Kwa anapasa kujua kwamba sisi tumeamua, na sisi ndo Watanganyika wenye nchi ya Tanganyika. Tunahitaji kufanya maamuzi ya kulikomboa taifa letu. Sisi sio Watanzania anavyotaka yeye. Sisi ni Watanganyika. Kwa sababu tunakuwaje Watanzania hali ya kuwa hatuna muungano wote uliofanyika, hakuna mkataba wote unaotuashiria kuwa sisi tupo katika muungano. Sasa kwa nini anataka kutupeleka anavyotaka? Asitupeleke anavyotaka. Wakati umefika sasa ni kuhakikisha kuwa ni kufanya maamuzi magumu, ni kuchinja, ni kuua, ni kugonga nyundo. Chochote ulichonacho mkononi, ukikutana na adui yako njiani usimpe nafasi, kwa sababu tunavyozidi kuwapa nafasi ya washenzi ndio wanazidi kutuvuruga na kutusumbua mtaani. Huo ndio utaratibu tuliobaki nao kwa sasa. Hatuna kingine cha kufanya, kwa sababu tunapozidi kupanga mikakati, kupiga nondo na nini, bado taifa linazidi kubagazwa ovyo usiku na mchana. Sifa za taifa zinazidi kupotea, rasilimali zinazidi kupotea, zinauzwa pasipo mpangilio, bila kufata matakwa ya Watanganyika wenye haki na mamlaka dhidi ya taifa la Tanganyika.
Hello? Do. Do.
Tunakubalije huo ujinga?
Do.
Yeah.
Samani kidogo.
Nakusikia.
Naomba dakika moja. Naona mashetani matako yenyewe yako hapa kwenye yamekuja kwa wingi, yana mbio.
Nimewaona, nimewaona, nimewaona.
Naomba tutap tutumie dakika hii wale wazalendo ambao sio matako. Tutap tap, tutume makopa na tushare live yetu. Wakati huko moderators endelea kufanya kazi yenu. Tunaomba dakika moja tu. Kila mtu atume makopa kopa angalau twende mpaka 30K. Twende mpaka 30K. Acha wajirete hapa wajichanganye.
Mwanangu, hebu nipe moderator hapa mara moja, nisafishe kijiji.
Usijali, wanasafishwa kaa nini, wanakatwa mapanga vibaya mno. Endelea kuingia UVCCM, tunawaona hapa, tuko vizuri. Tunaomba tutume makopakopa tafadhali, dakika moja tu. DIY, asante kwa makopa. Bing Prairie, asante kwa makopa. Albert, asante kwa makopa. Bing Prairie, asante kwa makopa. Mnyamwezi, asante kwa makopa. Tuma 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 user, asante kwa makopa. DYJ, asante kwa makopa. Ukombozi, asante kwa makopa. Miss Me from Iraq, asante kwa makopa, asante na tushare live pia. Dakika moja tu tunamaliza, msijali. Madam Atu, asante. DIY, asante. Georgina, asante, asante kwa makopa. J, asante. Mr B, asante kwa makopa. Miss Me, asante kwa makopa. Chris, asante kwa makopa. Ukombozi, asante kwa makopa. Na wengine tunatuma pia tutume na nini tu like pia, tutaptap hapo kwenye screen yetu tafadhali. Mbarikiwe. Dorcas, asante. Asante sana. User, asante. User inayoishia 28, asante. Miss Me from Iraq, asante kwa makopa kopa. Asante Dorcas, asante Dorcas, asante. Tumeni yani mpaka tukome. Machonyege, tuma makopa kopa bwana. Mnyamwezi, tuma makopa kopa. Asante kwa makopa kopa, sorry. Asante kwa haki ni bora, I think. Haki ni bora, asante kwa kutuma gift kwa host. Jamani, wenye gift kama haki fanyeni hivyo jamani, mbona tunakuwa hivyo vipenzi vyangu wabunge. Wabunge ambao sio Wasira na Babu Tale. Tumeni ma flowers huko kwa host ili live yetu endelee kusimama vizuri. J Beckford, thank you so much. Mr. B, thank you so much kwa kutuma flowers. Asante sana, mbarikiwe. Unyayo, asante. Doka, jamani nyewe wabunge wetu wamebarikiwa. He, asanteni sana jamani. Mr. B, asante kwa kutuma makopakopa. Dorcas, asante sana, mbarikiwe. Madam Watu, asante kwa makopakopa. J Beckford, thank you so much kwa kutuma flowers. Host tusimamishe kabisa. Host amesema ajisikii vizuri, kwa hiyo anaweza asistuke. Magati, asante, lakini si tukaisimamisha. Mnyamwezi, asante, asante, asante kwa makopakopa. Dorcas, asante. Roget, asante. Machonyege, tuma makopakopa. TFF, TFF, kamanda, kamanda, tuma makopakopa, asante. Light, asante kwa kutuma flowers. Light, yeah, Light huwa unajitahidi sana jamani, upewe maua yako kwa kweli. Na wewe tunakupa maua yako. Asante kwa kutuma makopakopa. Ya msupportini host.
Ili host aendelee kusimama kabisa. Si mnasikia hizo mbinu jamani za akina Animo, akina Chuga, jamani tutapata wapi mbinu kama hizo eh? Watu wanakuja hapo wamekatwa kama vichwa watu wa Samuya. Yaani vitu vingine ba kawa Wasenge, yani hadi Wasenge wana nafuu. Yaani hata shetani anakaa pembeni anasema, "Eh, hawa watu wa wapi Wasenge ni?" Jamani tumeni makopa kopa la asante Salha, asante Tanzania, ubarikiwe sana makopa kibao. Light, asante kwa kuendelea kutuma gift. Yaani ubarikiwe mpaka ushangae. Emi asante. Magati asante. Bado sekunde 30 nondo ziendelee jamani. Sekunde tu 30. Dorcas asante. Emi Tanzania, be blessed dear. Thank you so much Mdogomi. Thank you so much for sending flowers to our host. Thank you so much Dorcas. Yaani mbarikiwe mpaka mshangae. Magati, wabunge wetu mko lele lele. Asante Emi Tanzania, thank you so much. Asante sana kwa kutuma makopa.
Tuendelee kuwafollow watu hapo chini. Jamani, tuwafollow watu kwa sababu tuwafollow watu kwa wingi, tuwafollow
Hey, welcome.
Yeah.
watu. Live inaweza ikashuka yote ikapandishwa live nyingine, tuwafollow watu kwa wingi.
Chuga tayari nimeshampa umodereta.
Tusio wazembe.
Chuga tayari nimeshampa umodereta.
Uzalendo wa kweli hafundishi kutap kufollow wala kufollow.
Animal, Animal.
Namalizia dakika moja, nataka nishuke niendelee na mikakati mingine. Kwa hiyo naomba nimalizie dakika yangu moja, niendelee na mikakati.
Basi sawa, wakati yani anaendelea kumalizia, alikuwa anamtukana matako yake huyo mbwa. Haya, tuendelee. Yaani hakuna kushusha live hapa, tunakuna.
Tuendelee kutap, kushare pamoja na kuwafollow watu wote walioko juu, tuzidi kuilinda zaidi live yetu. I see, ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua kwa hatua tuliyopo sasa hivi, tukisema tuendelee kupiga nondo tutazidi kupoteza muda mwingi sana, kwa sababu hawa washenzi wapumbavu ni kama vile wanataka kutuona kama vile sisi, yani sijajua yani maana thamani hata ya matako inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu matako anayamiliki dada zetu, sio bibi kizee kama Samia, mwendawazimu shetani asiyejitambua, hajawahi na hata siri ya kumiliki matako nyumbani kwake na familia yake hajawahi ona.
Jamani, jamani, kuna mtu ambaye tayari ameshaongea. Animo, Animo.
Yeah.
Samahani, kuna watu ambao wameshaongea hapa chini, washuke chini, ambao wameshamaliza tayari au hamna?
Bado walikuwa wanatakiwa kuongea. Ngoja mimi nishuke chini, nitapanda baadaye.
Hapa juu hapo watachambuliwa, wataangaliwa, watachambuliwa, watafika.
Ngoja mimi nishuke chini.
Wewe si ndo unasimamia, maana mimi sitoweza.
Kwa hiyo kitu ambacho tunakitazama wazi ni kwamba
Wewe si ndo unasimamia hapo.
Ngoja sasa, Anima amesema anamalizia na shuka, tunaendelea kupandisha hivyo hivyo basi. Haya, okay, niko hapa.
Tunachokiona wazi kwa sasa, hatua tuliyofikia ni mbaya sana. Mfano hai tukiangalia vizuri, yaani kweli kiongozi mwenye ambaye amepewa dhamana kabisa na wananchi kwenda kusimama katika madaraka kwa ajili ya kupigania wananchi, anakuja anasimama bila uoga wala aibu, badala ya kukiri na kutubu kwamba tuliwaua ndio, lakini sasa mwisho wa siku hatuna suluhisho zaidi, tunaomba msamaha, badala ya kukiri na kutomba msamaha wa Tanganyika. Anakwenda kusimama na wenda wazimu wake, anakuambia msipokubali maliziano Lissu ataozea ndani. Kwani sisi tumemwambia kwamba tumeamua kusimama kuitafuta haki kwenye taifa kwa ajili ya Lissu pamoja na nani na mtu mwingine? Tupo kwa ajili ya kupambania haki ya taifa. Lissu mwenyewe alikwisha kujitoa tayari sadaka kufa kwa ajili ya kulipigania taifa. Yaani viongozi ambao hawajielewi, hawajitambui, hawana akili timamu kwenye maisha ya kawaida. Sasa watu kama hao wenda wazimu ndo bado tunazidi kuwakubalia kuwapa airtime. Yaani tunazidi kuteseka sisi. Hatueleweki, tunaishi mapangoni au tunaishi sehemu gani haijulikani. Alafu mwisho wa siku wanalala usingizi, wanaamka asubuhi, wananyonga tai na suti nzuri, wanaingia barabarani, wanaendesha na magari yao, wanakwenda ofisini. Gari ambazo zimejaa damu za Watanganyika ambao wamewaua kikatili kwa makusudio kabisa, kwa kudhamiria kwamba lazima wawaue. Wametuua, wametuteka, wametufira, wanatubaka usiku na mchana, na bado tuwazidi kuwapa airtime. Ni nini tunakuja kukitengeza? Kizazi gani tunakwenda kukitengeneza kesho? Hawa washenzi wapumbavu mambwa hawa wanatakiwa wafanyiwe sambamba na yale walioyatenda. Tena sisi hatutawafanyia sisi, isipokuwa tunawakabidhi mbwa. Yaani tutakuwa tukitembea na mbwa barabarani, tukikutana na wewe askari uliyejilengesha kwenye kumi, na lazima kwanza mbwa akushughulikie, akutumia anavyoweza, na akisha maliza tunakuua taratibu, tutakata sikio, tutatoa mguu na mkono taratibu, tutakumaliza, tutahakikisha kuwa tunawateketeza wajinga wapumbavu. Yaani mwisho wa saa inapasa wajue tunahitaji kuangamiza wao pamoja na kizazi chao chote, kwa sababu tukizidi kukiacha hiki kizazi cha msaliti, mwisho wa siku kitakuja kutusumbua. Lazima kitusumbue, kwa sababu kinaishi kwa ajili ya kutafuta malipizi. Leo unaona taifa linaongozwa na Abduli, anasimama tu popote, anaagiza, anaamua. Leo anaingiza silaha Tanzania, leo anafanya, anatoa kauli zake zinafanyiwa kazi. Yaani askari, mwanajeshi, kila mtu, usalama wa taifa wanamtia Abduli. Abduli amekuwa ndo mwenye sauti katika Tanganyika. Maana yake ni kwamba anaandaliwa kuja kuwa kiongozi.
Atakaposimama kuwa mkuu wa majeshi rasmi, sasa hakuna cha kufanya. Mtaongea ni wa kuonoa, kuwapoteza pamoja na vizazi vyao vipotee, ili tubaki kuwa huru. Tuwalete viongozi ambao watakuwa wanaweza kusimama na sisi katika haki na kweli, watakaoweza kuipigania amani ya kweli, taifa lisimame, lirudi katika ile heshima yake na hadhi yake ya mwanzo. Leo wanasimama usiku na mchana, wanabagaza taifa, wanakuambia tunalipwa na mabeberu kwa ajili ya kuja kuchoma nchi yetu, na wakati wao ndio mabeberu. Tuangalie wana miaka mingapi wapo mabeberu wao wanaowasema wameondoka Tanzania miaka mingapi? Lakini baada ya kuondoka leo wana miaka mingapi? Magorofa yale yale yaliyojengwa na wakoloni na mabeberu pamoja na lami ni hizo hizo mpaka leo, zaidi wanakarabati, wanachimba chimba, wanafikia mashimo. Sasa ni nini maana ya wao kuwepo madarakani? Si heri hata nchi tuirudishe mikononi mwa hao mabeberu wanaowataka, wanaotuambia kila siku wanatulipa mabeberu? Bora wamiliki nchi, kwa sababu hata maendeleo na mabadiliko tutayaona. Hao mabeberu unawasema kila siku, mataifa yao yanaishi maisha ya amani na furaha usiku na mchana. Hata kama kuna vita, ni vita za hapa na pale. Wakishaelewa changamoto wanazitatua. Mtu analipwa mshahara kuanzia mtoto aliyoko tumboni mpaka bibi kizee ambaye hana kazi amelala ndani. Unakuja kusema mabeberu. Wewe ni nani? Kikombe tu kinaingia Tanzania, kikombe cha plastiki made in China. Vyoo vinachimbwa, unaambiwa vimejengwa kwa hisani ya watu wa China. Barabara ikijengwa ni kwa hisani ya watu wa Marekani. Unakuja kuniambia kwamba eti mabeberu. Beberu ni nani kati ya wao na wewe? Na toka wameondoka kwenye huo ubeberu, mmefanya nini na mmebadilisha nini katika taifa la Tanganyika? Basi leo tungekuwa tunaishi maisha ya kifalme, tusingeishi haya kama kweli wale ni mabeberu. Ndio walikuwa ni mabeberu. Mmebadilisha nini nyinyi ambao sio mabeberu? Zaidi tu ya kupambana na sisi ambao tunasimama kuisemea haki, mnatafuta mtu uwe, mtuteke, mtufire, mtubake, mtufanyie kila aina ya unyama. Upumbavu, usenge na ujinga. Yaani hivi vitu vifike hatua viwe ni mwisho. Tufanye maamuzi. Nyumba za hawa wenda wazimu wajinga takataka tunao mitaani, tunawajua, ofisi zao tunazijua na miradi yao tunaijua. Tunapasa kuhakikisha mmoja baada ya mwingine tunafuta, tunafagia na kusafisha barabara, tunapita tukisonga mbele. Tusipoteze muda. Tunapozidi kupiga nondo na kunyamaza, wao wanakwenda wanarudi na mkakati. Wakisharudi na mkakati, mwisho wa siku tunaanza kugombana sisi kwa sisi. Tunapelekwa na upepo wa Tanganyika. Dakika mbili Mwabukusi amesema ametusaliti, ametugeuka. Mwisho wa siku tunawapoteza, timu kazi itapotea, itaamini kama Mwabukusi. Kama Mwabukusi tulimwamini, mwisho wa siku leo ametugeuka. Na yawezekana hakukugeuka, isipokuwa maneno yamechakachuliwa, yakageuzwa, yakaletwa kinyume na jinsi alivyozungumzwa. Lakini watu wanabebwa na upepo, wanaondoka. Tunazidi kupunguza wapambanaji. Tunapasa kufanya action kama jinsi ambavyo watu wa Mbagala wametuwakilisha vizuri, na sisi tunapasa tuendelee kuliwakilisha taifa letu kupitia maamuzi magumu na vitendo mbele yake. Hatuna haja ya kupoteza muda. Hawa watu wanatakiwa wapoteze miguu, wapoteze mikono, masikio, macho. Yani unawapa adhabu ambayo atajuta miaka yote. Ukimpiga tu hata macho yakaondoka yakapotea, toboa toboa macho yote ondoa kabisa. Mwisho wa siku mwachilie sasa, aanze kuparamia miti huko na nini. Vunja vunja miguu yote, itoe kabisa, chukua miguu tembea nayo, mwache hapo amekaa na yaone, akipitie wanachokipitia ndugu zetu. Hapo ndipo tutakuwa tunasafisha njia vizuri na kufagia. Ushindi utakuja na watasema tu na watayaachia tu madaraka. Hiki chama chao kilichokuja kimkakati kwa ajili ya kutafuta maslahi binafsi, chama kimetengeneza full set kwamba tunatengeneza demokrasia. Demokrasia na wakati ni mkakati wa kuja kujipatia maslahi yao wenyewe binafsi. Na ndio maana mpaka leo wako tayari kutuua na kutumaliza. Yote sababu ni nini? Wanahitaji kupambana kuhakikisha wanatuondoa sisi wapigania haki katika taifa, wenye uelewa na hekima na busara na hofu ya Mungu iko ndani yetu. Alafu wabaki wao mashetani, manyemela, manyang'au, waendelee kuikomba nchi, waendelee kuuza rasilimali za nchi. Mwisho wa siku tunabaki mikono mitupu, tunabaki hatuna kila kitu, hata nguo hatutavaa. Tunarudi kwenye zile zama. Unatembea ukimwona mtu anakuja mbele, unaweka mikono hapa mbele, anapita, wakati huo tako liko nje. Wanaume makalio yako nje, unafunika hapa mbele tu asinione, unaendelea na safari. Huo tunakwenda wapi? Tusikubali kuendelea kupaza sauti na kupiga nondo usiku na mchana, hali ya kuwa vitendo haviendelei. Tunaposhuka majukwani, tutembee sambamba na nondo zetu zinazotembea hapa, tukafanye vitendo huko mitaani sambamba na nondo zetu zinazoendelea kwenye majukwaa. Tusiwape airtime hawa, tusiwape nafasi, kwa sababu wao, sisi tunapiga nondo, wao wanakuja na mbinu ya matukio, wanatupiga matukio. Wakishatupiga matukio, tunatoka kwenye focus, tunaanza kujadili sasa hawa watu Sasa ona fulani. Hapana, tusiwaruhusu, tusiwakubalie hawa washenzi, wajinga, wapumbavu wachache ambao wanaamua kung'ang'ania madaraka, wamejiapisha na kujikalisha kwenye madaraka kinyume cha katiba ya sheria. Hiyo hiyo sheria yao mbovu wameisaliti na wameigeuka na wamejikalisha madarakani. Mwisho wa siku wanakwenda kututengenezea mifumo ya sisi kuonekana kuwa bado ni watumwa chini yao. Haiwezekani. Tufanye vitu kwa vitendo, tuwanyoshe mpaka na wao waseme maumivu tunayoyapitia wayapitie, waelewe ni nini. Tunaomba utambuzi dhidi ya mali za hawa watu. Narudia kauli yangu tu ya mwisho ni hiyo. Naomba nifunge kwa kusema utambuzi juu ya mali za hawa watu tunapasa kuzijua mali zao. Ni mwenyekiti, ni balozi, ni mtendaji, ni mbunge, diwani, askari, mgambo mgambo, mamluki, mjinga mjinga anayewachoma ndugu zetu, naye pia miongoni mwao wote utambuzi wa zile mali tuzijue. Wajinga wapumbavu. Leo taifa linaongozwa na Omar Haji Mariheri, kibaka, mwizi, muuaji aliyechinja watu na kuwafira ndugu zetu, amefira mpaka polisi juzi na wanajeshi amewaua. Leo ndiye anayeongoza taifa, anamlinda rais. Wanapopiga hatua yuko nyuma. Mawaziri na wabunge na wana ulinzi wa kikosi cha watu kutoka Zanzibar, wale matapeli, majizi, wauaji, watekaji, wafiraji, wabakaji, ndio watu ambao wanawaamini. Unataka kuniambia mtu kama huyo atasimama nyuma ya Samia baadaye aje atake kitu akwambie sasa leo nataka uuze Ikulu? Ukigoma kuuza Ikulu na kumaliza, ana ujanja gani Samia? Ataongea nini? Kama Kikwete aliyetegemea kwamba amemweka Samia ili kesho aje amsaidie, huyo huyo Samia amemgeuka yeye mwenyewe sasa hivi anapumulia kwenye mitungi ya oksijeni kwa sababu hana cha kumfanya Samia, hana uwezo wa kumkoromea wala wa kumwambia chochote Samia. Anajua alimuweka akiwa na mpango mkakati wa kwamba atakuja kuwa mtetezi juu ya mambo yake ya kipumbavu, lakini leo Samia amemgeuka. Samia amemgeuka, Kikwete anabaki anatoa macho kama fundi saa amepoteza nati. Sasa mniambie kinachoendelea ni nini? Nini kinaendelea? Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba kitakachofuata taifa linauzwa. Naomba nimpishe ndugu yangu mmoja yuko hapa juu anajiita Macho Nyege Samia, anahitaji kutoa nondo zake pia tuzisikie. Huenda labda kweli kaziona nyege za Samia ziliko, zinataka zimwagikie kwenye mikono yake. Ngoja azimwage kwanza nyege za Samia afu tuendelee na kazi. Asanteni sana, nawashukuru. Naomba nikabidhi maiki kwa msemaji mwingine Macho Nyege Samia aendeleze kumtoa nyege zake Samia.
Hey, hey, hey.
Asante sana Macho Nyege, karibu.
Kamanda, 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 wanangu, munaijua sauti yangu mimi TFF. Bila comment chini TFF hakuna cha TFF. Yaani hapo andika TFF itembee. Weka dakika moja, dakika moja TFF. Tunakuja, ambia tunakuja. Andika hapo TFF. Tembee. Itembee, itembee, twende kazi. Dakika moja tutulie, dakika moja mtulie, dakika moja. Weka sauti, weka sauti, weka sauti, weka sauti. Piga twende kwenye msono. TFF na mjambo. Twende kazi. Twende kazi. Woo! Piga TFF wanangu. Woo! Twende TFF, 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 TFF. TFF wanangu twende. Kama ninja.
Trump,
Kama ninja wanangu.
wa Trump,
Haya hapo hapo.
wa Trump.
Yeah. Sikiliza wanangu. Hatuji kizembe. Hatuji kizembe. Hatuji kizembe. No peace, no justice. No justice, no peace. Tunakuja kama maninja. Tunakuja kama maninja. Hatuji kama wajinga. Muliyataka sasa, muliyakoroga sasa, muliyakoroga nyie, mukayapika nyie, mukatupakulia nyie, sasa tunakuja kula. Nasema hivi, I'm repeating again kwa Kiingereza. Nasema hivi, muliyapika nyie, ilo dawa mulichemsha nyie wenyewe. Watanzania tulikuwa ni watu tunashirikiana, tunazungumza kwa amani, tunacheka vizuri, tunashangilia Simba na Yanga, tunapenda ubuyu, tunapenda umbea, tunakaa kwenye vikumbi vya maukumbi ya video, tunashangilia mpira.
Tunashika mandugu, tunakula pamoja, tunaketi pamoja, jirani umeamkaje jirani, tunaona polisi kama ndugu zetu. Lakini leo hii mkatupikia dawa nyewe wenyewe. Sasa tunakuja nyewe wote mtuue.